Wapendwa wana Radio Maria na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda kuchukua fursa hii kuwasalimuni na kuwashukuru kwa tendo la kunisindikiza kwa sala, sala za nguvu, sala za imani wakati nilipokuwa ninaumwa. Sala zenu zimenisindikiza na kunisaidia sana. Naona Mungu amesikiliza maombi yenu na ya watu wengi wenye mapenzi mema. Kwa sasa nafurahi kuwaambia kwamba naendelea vizuri, nina nafuu kubwa na polepole ninarudi kwenye majukumu. Nawaomba muendelee kuniombea, nami nawaahidia maombezi yangu na matashi mema. Mungu awabariki, awalinde na kuwasaidia katika mahitaji yenu. Mama Bikira Maria awasindikize, awasaidie na kuwaombea kwa mwanae Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ugonjwa wangu nimepata operation ya kichwa. Nilihitajika kutokana na ukweli kwamba nilipata tatizo la kutokwa damu kichwani, na hilo lilinidhoofisha haraka sana. Lakini basi kwa msaada wa Mungu, na nashukuru kwamba ametupa madaktari, walinifanyia upasuaji, wakaondoa ile damu kutoka kichwani, na sasa ninaendelea vizuri. Siku za kwanza baada ya operation nilikuwa mdhaifu, lakini sasa siku zinavyokwenda najisikia nina nafuu, nina nguvu, na hata uelewa unarudi.
Ndio.
Ndio.
Ukisema uelewa unarudi unamaanisha nini baba?
Ukifanyiwa operation ya kichwa, upende usipende, kutakuwa na mabadiliko ya jinsi mtu anavyo kichwa kinavyofanya kazi. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikasema kwamba kichwa changu kinafanya kazi kwa 100%. Ndio.
Asante baba, lakini wakati umeugua watu walikuwa wanasema mbona imekuwa ni ghafla, hatujawahi kusikia labda askofu alikuwa anaugua. Pengine uliwahi kupata na hitilafu kama hiyo mapema kabla?
Hapana, sikuwahi kupata, ila kwa miezi hii ya karibu, tuseme kama kwa wiki mbili hivi, nilikuwa na tatizo la kuumwa kichwa, na nikadhani hiki ni kitu cha kupita. Nilipoenda Moshi kwa msiba, basi kule hali ikaelekea kuzorota haraka, na nilikuwa nikae Moshi siku mbili, ila katika siku zile mbili nikadhoofika na nikaanza kulazwa hospitali. Ndio.
Na kuna unajua inapotokea tatizo kama hili watu wengi wanakuwa na kila mmoja anakuwa na maneno yake ya kuongea.
Yeah.
Kuna wengine alisema labda baba askofu aliwahi kuanguka akaamini ni kitu cha kawaida kwao. Pengine ungeweza ukaweka wazi peke yako.
Well, Kuanguka, kuna kuanguka, lakini kwamba ni kitu ambacho mtu anaweza kukichukulia seriously. Basi sikuwa nimedhani kwamba maamuzi ya kuanguka yangeweza yakanipeleka huko,
Lakini pengine ndio aliyopelekea.
nafikiri.
Okay.
Yeah.
Basi tunakushukuru sana baba.
Asante. Haraka tu, kuna maswala yanayohusu kazi. Swala la kazi ni pana, ni zito na linamgusa kila mmoja. Maana ya kazi, fursa ya kazi, changamoto za kazi na kadhalika. Swala lingine ni masuala ya haki. Jamii yoyote inayotaka kumpendeza Mungu au kusitawi ni lazima iwe jamii inayoelewa na inayomiliki jukumu la kushughulikia haki. Jambo la tatu ni amani. Amani ni zawadi, lakini papo hapo amani ni wito na utume. Kila mmoja mwana kanisa anategemewa kwa jina la Kristo awe mjumbe wa amani, na amani ya kweli, sio amani ya lele mama, sio amani ya kubabaisha. Amani ya kweli ambayo inamgusa mtu na wenzake na mazingira yake na Mungu wake katika mapana yake yote. Jambo lingine ambalo tunalikuta kwenye mafundisho ya kanisa kuhusu jamii ni masuala ya maendeleo kwa ujumla. Maendeleo yanapatikanaje? Mimi mchango wangu katika maendeleo kama mtu wa Mungu ni upi? Na kadhalika. Jambo lingine ambalo tunaweza kulikuta kwenye mafundisho ya jamii, alafu niachie hapo, kuna masuala ya elimu. Elimu tunayotakiwa tupate au tuitoe ni ipi? Kwa malengo gani? Na iwe na mrejesho gani katika maisha ya huyu mtu anayeelimishwa? Basi yako mengi. Hakuna kipengele katika maisha ya mwanadamu ambacho ukikuti kimeguswa au kufanyiwa kazi katika mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Kwa bahati mbaya, waamini wengi hawajapata fursa ya kukitwa, ya kusimikwa ndani ya hayo mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Kwa hiyo tunayo kazi ya kufanya hapa. Jukumu lingine linalopaswa kuwa kipaumbele katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kusogezwa karibu na watu. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alipoingia Dar es Salaam alikuta parokia 20. Amefanya kazi kubwa akishirikiana na waamini aliyopewa na Mungu, na mpaka amestaafu wiki iliyopita ameacha zikiwepo parokia 117, 18. Hiyo ni kazi kubwa, na uwezo ukasema kwamba kazi imekwisha, hasa ukizingatia kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuvuta watu wengi kutoka mikoa yote, majimbo yote, na wanapokuja sio kwamba wanakaa wote hapa city center, wanazagaa huku na huko, wanaanzisha maisha, wanaanzisha familia, na huku wanakojipanga wanahitaji huduma za kikanisa ziwepo. Tutapenda kuendelea kushirikiana na wadau wote wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba huduma za kichungaji zinapatikana kwa ukaribu kwa ajili ya wanakanisa wote.
Nikushukuru sana baba katika nafasi hiyo, na ama kwa hakika umeenda mbele zaidi na tukaweza kufahamu mambo mengi zaidi ambayo pengine tulikuwa hatuyafahamu. Ninaomba nikurejeshe tena nyuma kidogo katika historia. Kama ilivyo kawaida kabisa, hakuna sehemu ambayo ina mafanikio bila ya kuwa na changamoto hata kidogo. Nitaomba unirudishe nyuma kidogo.
Katika historia yako ambayo tumeweza kuiangalia kwa undani zaidi, ni sehemu gani ambayo ulifikia ukaona kabisa hiki hapa kinaninyima fursa ya kuendelea mbele, na ni yapi ambayo uliyaona kabisa yale yalikuwa ni marahisi kwako?
Hili ni swali ambalo sikulitegemea. Naomba niseme katika maisha, kwa huruma ya Mungu, sijawahi kufika mahali ambapo nimeona kwamba hapa pameshindikana. Haina maana kwamba changamoto hazikuwepo. Changamoto zilikuwepo, lakini sijafika kwenye ukingo ambapo hapa nimeona ni pa kukatiza tamaa. Labda niseme kwamba katika mwanzo au chimbuko, wazazi wangu hawakuwa watu wenye uwezo mkubwa wa kiuchumi. Hawakuwa watu wa kawaida kabisa, watu wadogo. Na kwa sababu hiyo mimi na wadogo zangu tumesoma kwa shida. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa sadaka kubwa wazazi wetu walihakikisha kwamba kila mmoja wetu anasoma. Kila mmoja wetu anasoma. Tulikuwa 9 na wote tulipelekwa shule.